Alexander TV for professional update.
Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana mtazamaji wa Alexander TV katika Alexander TV kwa siku ya leo. Hapa ni Alexander TV Online, na kwa siku ya leo tumevuka boda kama kawaida. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi, na tayari nimeshavuka boda, nimezamia nchini Australia ambapo nimekutana na Simon Dennis ambaye ni bosi au meneja mkuu wa brand kubwa hapa nyumbani ya True Music. Kama kawa bosi, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema sana, labda za huko.
Mimi nashukuru Mungu niko sawa, sijui huko nyumbani.
Okay, kwanza tutazamia kuhusiana na ishu ya Huba sasa hivi. Kwanza nimeona promotion ya Huba ni kali sana popote pale, follow Bugatti, Dalton Gwiji, wote wanapromote kuwa Huba amezamia Bana Ponga Family.
Ndio.
So kwa upande wako unaweza ukazungumza nini?
Ah, hiyo ni ukweli kwa sababu tulikuja kuangalia Rebo alikuwa ameshaondoka, tuseme ameshaondoka kwenda Marekani, so tukaona isiwe tabu sana, tukaangalia upande kwa upande. Mwanadada mwenyewe alikuwa amependa hadi nani True Music au Bana Ponga, kwa kila muda alikuwa akija na fanya mazoezi na wenzake.
Yeah.
Sa tukaona hapana, isiwe tabu, kwa sababu tulimuuliza maswali kwa kwenye mkataba, akasema eti hapana, mimi siko kwenye mkataba. Nikamwambia mimi nataka nikufanyie mkataba hapa kwenye nani ya Bana Ponga, so akasema basi haina shida, unaona kwa ikawa hivyo, na najua mambo yako vizuri sana.
Okay. Sasa labda kipindi ambacho mlifikiria kumchukua Huba, mlijaribu kucontact uongozi wa Huba, I mean labda management ya Huba, labda CEO, P-Boy Striker na vingine vingi.
Ni sio mwongo sana, maana naweza kuja kudanganya na yani ilikuwa yeye mwanadada mwenyewe, unajua siwezi nikaparamia tu niende kuongea na mtu mwenyewe mhusika, na wakati ambao alikuwa amesimamia ni watu wengine.
Yeah.
Unaona, hiyo ni kosa kubwa sana. So nilijaribu kumuuliza huko kwenye mkataba, akaniambia hapana, siko kwenye mkataba na sijasaini mkataba wowote ule, na sijawahi kupewa chochote kile kwenye timu yangu ya P-Boy. So nikamwambia basi haina shida, nikamwambia ili tupate uhakika na ili mambo yetu yaende vizuri, nataka tufanyaje?
Yeah.
Akasema tu tuongee na mama yake. Ndio, na akasema eti muongee na mama, mkiwa mnaridhisha mama tu, basi mimi nitakuwa tayari kwa chochote kile ambacho mtakachokipanga. So nikasema basi haina shida. Na siku hiyo najua kwamba waliendaga na EMODA, wakawa wameenda kule kwao na mwanadada.
Okay.
Nikajaribu kuongea na mama mwenyewe kwenye simu ya EMODA, kaongea naye. Baada ya kuongea, kama ilikuwa simu ya EMODA ilikuwa Rich Quellow kama sijakosea, tukaongea naye, mama akasema sawa, mimi huwaga napenda mafanikio ya mtoto wangu, na alikuwa mwanakwaya na alikuwa amekataza asiingie mambo kama hayo, lakini kufuatana na yani hali ya maisha na mtu wenu anapenda mziki sana, ikabidi nimwachie tu afanye kazi yake, unaona.
Okay.
Lakini kazi anayofanya sione matunda yoyote ile, unaona. Kama sione matunda yoyote ile, msubie kabla ya kukubali. Nataka kwanza niongee na mkubwa wake ambaye aliniunganisha na timu yenyewe, ili nijue utaratibu wao ukoje, kwa sababu mimi sijawahi kuona chochote kile, labda napewa, lakini sijawahi kuona nao.
Okay.
Ni kama wanamwangaisha mtoto. Kama mtakuwa tayari kumpa mshahara wake, mniambie, basi nitawaachia nani mtoto mwenyewe.
Yeah.
Nikamwambia mimi niko tayari, na nikamwambia mshahara ambao nitakuwa nampa, unaona. Na sio kama ni mimi tu, hata boss wa True Lion, yaani tutakuwa tunagomboana mwezi huu mimi, mwezi kesho boss wa True Lion, mwezi huu mimi, mwezi kesho. Maana pale kuna wanawake wawili ambao tumechukua,
Okay.
Girl White pamoja na Uber, na wote watafanya kazi pale.
Na Huba.
Yeah.
Okay.
Najua wote ni vichwa, kwa sababu mimi sichukuaji tu nichukue ili mradi nichukue, nafanya kwanza interview, lakini sikumfanyia interview White au Huba kwa sababu ni watu ambao wanafahamika, wanajua kuimba sana.
Yeah. Unajua kazi zao ya.
Yeah, najua kazi yao na hakuna mtu asiyojua. So mama tulivyoongea naye na sijui alikuwa na sijui mwanadada, kuna vitu ambavyo alikuwa amepunguziwa, yani alikuwa anatakiwa avipate. Nikamwambia eti hiyo nitavifanyia Jumatano, kama najua ndio kesho, kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Yeah, so na mama anatakiwa ndiye kujua safiri mambo kama hayo, nikamwambia haina shida, nitavifanyia kazi. Kwa kupatana na mshahara nimeficha kama siri yetu, lakini nimwambia kila ndani ya mwezi nitakuwa nakupa, nitakuwa nampa mtoto wako mshahara ukitaka, yeah, ukitaka nitakuwa nakutumia, ukitaka namtumia mtoto, unaona, kwa sababu si pale pale bana ponga tuna mapungufu yetu, lakini kupatana na mshahara tunapana kama kawaida, unaona, na kila mtu anaridhika.
Kiasi kadhaa. Okay.
Yeah. Hakunaga binadamu akosagi kuwa na mapungufu yake, hatukamilika kila kitu, lakini ile kidogo yetu tunawapa wasanii wetu wanaridhika na kile wanachokipata.
Yeah.
Ndio.
Okay. Nimeona pia kutokana na mazungumzo yako umezungumza kuwa kipindi ambacho ulienda kwa contact, alienda EMODA, alienda Rich Quellow, lakini pia kuna kazi kali ambayo EMODA ameitoa pamoja na Rich Quellow kama collaboration, na sasa hivi inaonekana kama mawasiliano yako na EMODA ni mengi sana. So kwanza issue ya EMODA imekaaje kabla hatujakuja kumalizia issue ya Huba?
Ishu ya EMODA mimi si, yani huwaga ni mtu wangu siku zote, huwaga tunaongea na hawezi kapita wiki hatujaongea mara mbili mara tatu, kama kujuliana hali, kama kueleweshana kuhusiana maisha na mziki pia, unaona, kwa sababu ni mtu wangu kabisa, huwaga tunaongea naye sana sana tu.
Oh yeah. Okay.
So kama yani walikuwaga sijui, yani kuna kitu ambacho kilikuwa yani hakikuwaga vizuri sana, so yani walikuwaga yeye na Rich Quellow walikuwa, yani nikawa amewatuma kwa sababu walikuwa pamoja na Huba, wanatoka Huba alikuwa anatoka shuleni, so wakaniambia tu kwamba wanaenda kwa Huba kama kumsindikiza. Nikasema basi na shida, mkifika kule nipigie simu ili nipate kuongea na mama Huba, nataka nichukue Huba, unaona. Lakini mimi kwa upande wangu mimi najua kama EMODA na bosi wake mambo ya wivu na hawako sawa sasa hivi, unaona. So kumaanisha kwamba nichukue msanii ambaye ametoka sehemu fulani, hapana.
Okay.
Lakini unajua hata wachezaji siku zote ni kusajili, unaona.
Yeah.
Hata wachezaji siku zote huwaga wanasajiliwa kama wasanii, endapo mambo yakuwa vizuri huwaga anajitegemea mtu, najua ana akaunti yake of course, unaona.
Yeah.
Lakini so haiwezi kuwa vigumu kufanya kwenye kundi. Kwa hiyo akikubaliana na mimi, kama anaona kazi haiendi, kuna channel ambayo ninataka nifungue, basi naweza kufanya naye kazi, na kwa sababu True
Na EMODA. Oh yeah.
Music imejaa, kuna vichwa vigumu sana pale, so ndio hivyo.
Yeah. Hatari sana. Kwanza nikumbushe tu mtazamaji, tunapiga story na Simon Dennis tokea pale nchini Australia, ambaye ni boss mkuu wa Banaponga Family. I mean, anafanya kazi na True Music, True Lion, lakini pia True Stars. So kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Bosi, kuna issue moja hapa, kuna comment ambayo nilikuwa napitia kwenye channel yako ya YouTube, I mean ya True Music.
Ndio.
Hapa kuna comment moja nataka tuipitie pamoja. Ni hapa ya nafikiri ni jana uliachia picha, ukazungumza kuwa karibu kwenye chama ya Banaponga, kwa hiyo True Music tunakulea kama Rebo, sehemu ya Rebo Huba atapambana nayo. So karibu sana. Ukazungumza hivi, nadhani unanipata vizuri bosi.
Nakupata vizuri.
Ya like ni nyingi sana za mashabiki, like ni kama 240 na, lakini hapa kuna comment moja ambayo nitaka kuipitia ni ya huyo hapa anazungumza kuwa ni ya anasema okay, kuna hizi hapa za PTMKZ anasema Huba karibu sana.
Ndio.
Lakini hii hapa ambayo nimepitia ni ya bado ina one hour. Neema Charlotte anasema kuwa hivi mnaona ladha ya Huba na Follow itaendana? So kwa upande wako kama boss unaweza ukajibu nini kuhusiana na comment kama hii hapa?
Mimi naweza kusema kwamba mimi najua uwezo wa Huba na tayari nimeshamwambia Polo na Polo analifahamu hilo. Unaona? Polo ni msanii mkubwa, Huba ni msanii mkubwa sana. Sidhani kama hiyo inaweza kashindikana kwenyewe yani kama yani kuendana, unaona? Kwa sababu jinsi nilivyopata Huba ijapokuwa kuna changamoto kwa sababu haijakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Baada ya P-Boy kusikia tetezi kwamba msanii wake ametoka nani kwenye timu yake kuelekea True Music, na alikuwa Dar es Salaam na mpaka sasa hivi yuko Dar es Salaam. So
Okay.
yeah, alichukua jukumu la kusema kwamba akifika atapambana na sisi kwa sababu tumechukua kinyume na sheria. Yeye alikuwa kwenye mkataba, lakini tulijaribu kumuuliza mwanamke mwenyewe, alidai kwamba hayupo kwenye mkataba wowote na wandugu zetu. So tukaongea na mama tukamuuliza, akasema eti hajawahi kupata chochote kile kutoka kwa Team Striker.
Kwa Team Striker.
Yeah. Sa kama hiyo swali sasa ni mbali sana kwa sababu mambo hajawa vizuri, lakini nahisi kwamba kwa sababu mwanamke anapenda timu yangu na anajua kwamba kila mtu anajua timu yangu jinsi ilivyo, so na najua uwezo wake ukoje, na nimefurahi sana endapo ikiwa vizuri nitafurahi sana kuwa naye. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wataendana na Bugatti au wataendana na Shabebe au Dalton.
Okay.
Kwa hiyo yeah, wataendana, watakuwa vizuri sana kwa sababu najua uwezo wa yule dada.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa upande wako labda tukichukulia mfano labda upande wa Team Striker wakang'ang'ana kuwa wao hawatokubali Huba ambaye alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwa upande wao.
Kukubali, hawezi kumkataza msanii au binadamu akose kufanya kitu anachokitaka.
Ya, kwa upande wa people.
Tunaona kama mimi
Yeah.
kuongea na Polo tu kumwambia Tewa ndio umeamua hivyo, nimeamua. Hata kama nilikuwa nimeandikiana karatasi naye, siwezi nikampeleka polisi au sehemu yoyote eti Polo amefanya hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Ameamua, sasa nitamfunga funga mtoto kwa nini? Yaani mimi ni wa kupambana na Polo kumwambia basi unahitaji nini?
Okay.
Unaona?
Okay.
Yeah, ili tumalizane na tuweke mambo sawa kama iko vizuri.
Sasa
Lakini unapokuwa unasema
ya, tuchukulie mfano wanaongea na Huba, wanamwambia Huba hakuwa anahitaji nini. So kwa upande wako utakuja kujimanage vipi tena kwa mfano Huba akija kugeuka kitu kama hicho?
unajua kwanza pale hapa kuna True Music sio mimi mwenyewe tu, kuna boss lady
Yeah.
Tunza, anaitwa Tunza, na mimi, na kuna nani Star Music, nani True Star Music,
Okay. True Stars.
na yeye yupo, na nani boss wa True Lion.
Zasta the boss.
Yeah, kwa kama ni wameshakuwa nani wane hivyo. So wao watu wanne wote watakuwa namlipa, mimi namlipa muda huu hivyo na hivyo, lakini kwa upande wa malipo tutakuwa tunalipa watu wawili tu. Kama ni msaada, kila mtu atakuwa anamtolea, chukua ukanunue hichi, kanunue hichi na hivi na hivi. Unaona?
Kwa unafikiri kutakuwa utofauti mkubwa kati yako na Team Striker kwa upande wa Huba? Atakuwa vizuri kimaisha, I mean.
Mimi kusema ukweli siwezi kujua utofauti ambao utakuwepo, kwa sababu yeye ndo anajua utofauti ambao utakuwepo. Unaona, kama alikuwa anapewa, tunajua yeye ni msanii na yeye ni binadamu, anajua mambo yake ambayo alikuwa anayafanya kule.
Oh yeah.
Kama alikuwa anapewa, yeye ndo atajua hapa kuna utofauti.
Okay.
Kama mimi nimeendelea vizuri, sidhani kama ataenda popote pale. Unaona, kama alikuwa analelewa vizuri kule, sidhani kama anaweza kukubali kuja huku.
Okay.
Unaona, kwa hiyo mimi namkaribisha na tutakuwa tunampa mshahara wake ndani ya mwezi. Mshahara wake waga tuseme mishahara ya wasanii wetu, labda wenyewe waende kusema huko kwenye media ninachokipewa ni hichi hapo.
Okay.
Unaona, kama mtakuwa na wauliza wenyewe watasema, kama watakuwa na picha, hatujaruhusiwa na wenyewe kusema mishahara yao.
Okay.
Unaona, kwa hiyo Wenyewe ndio watakuwa wanaongea mambo yao huko, kama watakuwa nasema mshahara ndio hivyo. Kama ni kawaida yetu tumemwambia, kwa sababu ameanza kazi leo tarehe 15 tutaanza kumpa mshahara wake.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Lakini wenzako anapataga kila tarehe 23. Tunaona tarehe 23 mwezi umefika.
Oh yeah.
Yeah. Yaani ikifika saa 3 ya asubuhi kila mtu atakuwa ameshakuwa na hela yake mfukoni.
Da.
Unaona? Hiyo tarehe 23 kila mwezi. Unaona?
Okay. Yeah.
Ndio mkataba ambao upo.
Sasa tukirudia katika ishu ya nani ya EMODA, nadhani ulizungumza kuwa unachokifahamu ni kuwa sasa hivi EMODA yuko vizuri na management yake, so unafikiria labda kumchukua EMODA. Kitu kama hicho kwa upande wako, unadhani tunafahamu kuwa mashabiki walikuwa wengi ambao wanamzimikia sana Follow, lakini mashabiki ni wengi sana ambao wanamzimikia EMODA. So ukija kuchukua watu wote hao wawili wakifanya chini ya uongozi wako, unafikiri game ya mziki utaiweka katika nafasi gani mzee?
Unajua hii ni business. Sawa.
Oh yeah.
Na kama ni business, Follow ni mtu ambao huwaga nimuelewa sana endapo nikimwambia kitu. Unaona?
Okay.
Na Follow aweze kashindana na EMODA kwa sababu ni marafiki sana. Na EMODA anamheshimu Follow na Follow anamheshimu EMODA. Ni kama kusaidia tu mwenzake kutoka sehemu moja nani sehemu alipokuwa kwenda sehemu nyingine. Unaona?
Okay.
Kwa sababu sasa hivi yuko kimya. Unaona?
Mm.
Hafanyi chochote kile tofauti na makolabo. Na nasikia kama ni tetezi, mimi sijajua, sina uhakika.
Okay. Mm.
Ni tetezi ambazo zipo na sijawahi kuongea naye kitu kama hicho. Na kufuatana na hiyo tetezi yenyewe, so nataka nijaribu kumuuliza kiundani kwa sababu EMODA ni mtu msiri sana. Hawezi kusema mambo yake public. Unaona?
Okay.
Hii nijaribu kumchambua kama atakuwa afanye kazi tena, ili tufanye kazi kama atanikubalia. Si unajua ni msanii mkubwa, kwanza kwenye channel mpya ni vigumu sana, na sio vigumu endapo akikubalia.
Yeah. Akipambana.
Ya akipambana tu, kwa sababu atakuwa jinsi alivyopambana kule ndio jinsi anaweza akapambana kwenye account mpya tu na kuinuka, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa.
Okay. Okay. Sasa ikija ishu ya akaunti mpya, ataandika jina lake EMODA Patrao au ataandika jina lake EMODA au itakuja kama Simon Dennis au True Music.
KMP tayari yani Follow na EMODA ni marafiki sana na wanapendana, na sidhani kama nani Follow anaweza kachukia mimi kumsaidia nani EMODA au EMODA kuchukia mimi kumsaidia Follow.
Okay.
Ni watu ambao wanapendana, wanaweza kaona ni ushindani wa muziki, ni hivyo tu, mashabiki waga na wanaongea yao, so lakini kwenye mambo ya maisha Follow na EMODA wanapendana sana, so nataka nijaribu kuongea na EMODA endapo atasikia na atanisikiliza, ili tujaribu kupambana kwenye account mpya, kwa sababu KMP ameshatangulia, so mpya kwa sababu ina K moja, unaona bado kuna audio moja ambayo alipiga collab na nani na KMP, Rich Quellow KMP.
Okay. Okay. Kwa kuna uwezekano wakachangia akaunti na KNP.
Yeah, kunawezekana endapo akikubali, yani wapambane KMP na yani KMP anadai kwamba EMODA pamoja na BYAXIDO.
Okay.
BYAXIDO tayari ameshakubali. Sasa kwa baki sasa EMODA nisikia atasema kitu gani?
Okay.
No.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hapo unafikiria baada ya muda mfupi EMODA akija kukubali, watafanya kazi KNP, Rich Quellow nani EMODA pamoja na BYAXIDO.
Yeah, Mungu akijalia endapo EMODA akikubali, anaweza kasaidia kwenye huo upande wa kupambana nao, ili tuangalie kama anaweza kafika sehemu gani, na Mungu akijalia tu tuingie kwenye mkataba, unaona.
Okay.
Yeah.
Ya, kuna issue pia ya channel ya True Music. Mara kwa mara kuna walio wengi ambao wana yani ukijaribu kutafuta kupitia channel ya True Music, kuna baadhi ambao wanaiona kwa jina la True Music, lakini kuna baadhi wengine ambao wanaona kwa jina lingine tofauti. So kwa upande wako kama manager ambaye ni mmiliki wa channel hiyo hapo, unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na hii issue?
Unaona hii channel yani imeshanishinda sana, yani sana kubadilisha hilo jina.
Yeah.
Yaani nimeshajaribu, so mimi tu tumeshajaribu kubadilisha mara, yani watu kama watatu wanne, mpaka watu ambao wapo Kongo.
Okay. Okay.
Kuna ndugu yangu anaitwa Elonje ameshawahi kujaribu kufungua, anakuwa mtaalamu wa YouTube.
Okay.
Unaona, kubadilisha ile jina la Asman Dennis.
Asuman Dennis, yeah.
Unaona? Ile ni jina la mtoto wangu, yote majina mawili ni ya mtoto wangu. Asumani yeye, Dennis ni nani yeye, yani majina ya baba aliyonizaa.
Okay.
Unaona, hapo hakuna jina langu. So yani huwaga naishia tu kwenye True Music. Yani kuna mara huwa nabadilika, yani huwa nabadilika sometimes inakuwa, yani sijui inakuwa aje, nashindwa kuelewaga hata mimi channel yangu.
True Music, yeah.
So mafans wanizoee hivyo tu, kwa sababu sio kosa langu mimi.
Okay.
Niliwahi kuweka tu before, niliwekaga jina la nani, la Asman Dennis.
Asuman Dennis.
Sasa kuibandua pale, unaweza kabandua umeandika True Music, unaenda kuibandua lakini haitatoka tena, itarudi ile ile. Sasa nashindwa kuelewa ni nini, nashindwaga.
Okay.
Unaona, kwa hiyo mafans wasifikirie eti na mimi nimefurahiwa, hapana. Ile ni jina la True Music, inatakiwa True Music iwepo pale. Jinsi ilivyokuwa picha za True Music pale, wasanii wangu wote follow na Dalton pamoja na Young Keys, ndio natakiwa na jina pia iwepo pale.
Okay.
Unaona, lakini nisha post, nishachoka.
Okay. Yeah, labda ungejaribu kuelekeza neno la mwisho kwa mashabiki, watarajie nini kwa upande wa True Music na mengine mengi, combination ya Huba pamoja na Follow, Dalton na Young Fisi, itakuwaje na mambo mengine kama hayo.
Mafansi wangu poleni sana, tumekaa muda mrefu sana. Najua nikiingia kwenye messenger yangu nakuta kwa nini watu wako wametoka nje, yani kambi imepoa.
Oh yeah.
Kambi imepoa sana tena sana tu, unaona. So najua kwamba kama jana walikuwa studio na kuna ngoma mbili zipo chini, yani kama ni ngoma kama nne zote zipo chini, kuna mbili hazijapostiwa na kuna mbili tayari zilikuwa kwenye EP, ilikuwa takiwa enda kushoot video, ilikuwa takiwa leo waende kushoot video, lakini wandugu zangu wanasubiri safari ya kwenda Dar es Salaam, unaona.
Okay. Okay.
Na huko Dar es Salaam wanaenda kuzindua nani, kuna baa fulani anaenda kuzindua, brother wangu fulani ipo anaitwa Dance, anaishi Marekani, unaona.
Yeah.
Baada ya hapo Mungu akijalia tunaweza kuwa na collab, Mungu akijalia kati yao na Badesti, au yani inaweza kuwa collab mbili au moja kufuatana muda ambao utatakiwa wenyewe kukaa kule.
Oh yeah.
So tutegemee hivyo, wakitoka huko tena tunaanza kasi ndani ya mwezi video mbili, ndani ya mwezi video mbili.
Yes, asante sana, asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online ambaye tulikuwa tunapiga story kwa siku ya leo na Simon Dennis tokea pale nchini Australia. Of course tumezungumza mengi kuhusiana na issue ya EMODA, lakini pia issue ambayo sometimes imegusa vichwa vya watu ya Huba kutoka Team Striker na kuelekea Bana Ponga Family. So tumezungumza mengi sana, kwa hayo na mengine mengi, mtazamaji, niseme sina la ziada katika Alexander TV Online. Bye bye Simon Dennis.
Alexander TV for professional update.